Hamisa amejibu juu ya watu kutamani kufahamu boyfriend wake anafananaje mpaka sasa hivi, lakini pia imeonekana kama ni disi fulani hivi kwa Diamond Platnumz kwa kile ambacho ye mwenyewe amekizungumza. Watu wanasema ni kama Hamisa amekasirishwa pia na yale ambayo ameyafanya Diamond Platnumz siku za hivi karibuni, ikiwemo kuonyesha wazi kutokupenda sana kushirikiana naye ama kushirikiana na mwanaye kwenye mambo hizi hapa za birthday ambazo zimepita hivi karibuni. Kwa bahati mbaya zaidi, nadhani moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawajapendezewa ni kwa sababu Tifa Dangote pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto wameshare hivi siku za birthday. Yani Tifa anazaliwa leo, kesho anazaliwa Dylan ambaye amempata pamoja na Hamisa Mobetto. Mara mwisho tuliambiwa kwamba kwa zile za ndani zaidi ni kwamba imekuwa ikisemekana Diamond Platnumz katika wanawake ambao waliwapenda sana, basi Hamisa Mobetto yuko pale na ni mwanamke ambaye alikuwa amearrange kabisa kumuoa, yani alikuwa amefanya zile arrangement zote kuhusiana na kumuoa Hamisa Mobetto. Hakumuoa kwa sababu familia yake ilikuwa haimtaki Hamisa, na Diamond Platnumz alikuwa tayari amekubali kwamba atamuoa Hamisa Mobetto. Na hiyo time Diamond Platnumz alikuwa anazungumza sana juu ya mambo za kufunga harusi na vitu kama hizo hapo, lakini kwa bahati mbaya mambo hayaku happen. Kwa hiyo Hamisa yuko na hasira mingi sana na Diamond Platnumz. Nakumbuka juzi kati hapa Hamisa alijibu swali moja kati ya mashabiki ambao waliuliza kwa sababu yuko na watoto wawili, mmoja amempata kwa blazangu Majizo, lakini mwingine amempata kwa Diamond Platnumz. So aliulizwa pia na moja kati ya mashabiki kwamba ni mwanaume yupi kati ya wawili hawa ambaye ana play part yake vizuri kwenye swala zima la malezi ya watoto. Akasema Diamond Platnumz anajitahidi, lakini anayewakilisha vizuri ni brother Majizo. Kwa hiyo utajua kwamba Hamisa na Chibu hawakopoa ile kinomanoma. Mara ya mwisho pia ulisikia story juu ya Diamond Platnumz familia yake kuhusisha mambo ya Hamisa Mobetto na washirikina, yani kama Hamisa alikuwa anahitaji kuiroga hivi familia ya Diamond Platnumz. Nafikiri hizi si ngeni kwako, ni story fulani ambazo zimewahi kumake headline. Sasa Hamisa amekuwa ni moja kati ya ma superstar kutoka TZA Tanzania ambao watu wengi wamekuwa wanatamani kufahamu ana date na nani. Hapa katikati kumekuwa na story kibao juu ya Rick Ross na vitu vingine kibao, lakini mwisho wa siku tumekuja kugundua kwamba huenda kweli hawana mahusiano. Hata kama wana mahusiano, maybe ilikuwa ni ile pita ni kupite alafu maisha yaende. Yani ni kama wamewahi kupitiana fulani hivi na kila mtu akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo huenda Hamisa anamjua vizuri Rick Ross, lakini Rick Ross pia anamjua vizuri Hamisa Mobetto. Hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Sasa leo Hamisa Mobetto baada ya kuulizwa maswali mengi sana amefunguka na watu wanasema amemchapa shiti mzazi mwenzake Diamond Platnumz kwenye hili, kwa hiki ambacho Hamisa Mobetto mwenyewe amekijibu kupitia ukurasa wake wa Insta story pale. Hamisa Mobetto amesema kwamba siku za hivi karibuni ataposti picha ya bebi wake na atawaonyesha boyfriend anatakiwa kufananaje. Yaani unamfahamu boyfriend? Basi Hamisa amesema ataposti picha ya boyfriend wake ili muweze kufahamu boyfriend anatakiwa kuwa vipi. Yaani wewe ukitakuwa na boyfriend utajua kwamba boyfriend anakuaje na anafananaje. Sasa hivi ndivyo alivyo promise Hamisa Mobetto. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ina maana Diamond Platnumz hafanani na boyfriend ambaye anatakiwa kuwa na Hamisa Mobetto, ama aina ya boyfriend hawezi kuwa kama Chibu. Eh bana, ni swali zito kidogo kwa mashabiki. Sasa hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Kwa hivyo ni kama disi fulani hivi kwa Chibu, yani kwamba nahitaji ni mposti baby vile ambavyo anakuwa anafanania. Nafikiri ni vizuri kama nitapita na hii posti yake hapa kutoka kwenye ukurasa wake pale wa Instagram. Hamisa anasema muda ukifika nitamposti muone jinsi gani boyfriend anavyokuwa. Sijui unanielewa eh? Yaani hivi ndivyo Hamisa alivyoamua kutujibu. Si mnahitaji kumjua boyfriend, na wale ambao mmekuwa mnamtaja Diamond Platnumz kwamba maybe Hamisa anahitaji kurudiana na Diamond Platnumz, hili ndiyo jibu na amelitoa kutokana na watu hivi karibuni kusema kwamba ni kama hawa wanawake wamekuwa wakimng'ang'ania Diamond Platnumz, lakini Chibu amekuwa hana utayari wa kuwa nao kwenye mahusiano. Kwa hivyo Hamisa amewajuza kwamba yeye atawajuza na ataposti picha na mfahamu pia kwamba boyfriend anakuwaje. Hawezi kuwa kama Chibu boyfriend hata siku moja. Yaani ni kama vile ambavyo tunaambiwaga kwamba muoaji hawagi hivyo. Kuna hizi sando fulani hivi zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao za kijamii. So watu wamekuwa Wanasema kwamba wanaume wenye sendo za aina hii siku zote hawajawahi kuwaga waoaji. Sijui unanielewa eh? Yaani kwamba huwezi kuwa muoaji alafu una vile visando fulani hivi vyeupe kama viebo, sijui unanielewa. Hivi ndivyo Hamisa alivyotujuza. Sema freshi, mimi niko poa leo kutokea mjengoni. Naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber. Nimekujuza kile ambacho nimetumwa kama mjumbe kwako. So stay tuned, don't go anywhere. Niko na dakika 3 tu, mimi narudi hapa. Niko na story mob. See you next time.